Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha. Haya,
Okay.
karibuni tena. Tutaendelea kwenye interview hii ya Mama Mchungaji Phelistas Situma. Tulikuwa tunaongea jinsi mlivyoishi mbali na kanisa lenu na jinsi ilivyo vigumu kidogo. Kwa hiyo mimi nataka kukuuliza kuhusu ugumu kwa kuwa mama mchungaji, ugumu wa huduma, lakini katika ugumu huu pia jinsi Mungu anavyotuwezesha katika huduma au jinsi alivyokuwezesha wakati ule ulipokuwa mama mchungaji mdogo, bado hukuwa na labda uzoefu wa kila kitu, lakini ulikuwa na moyo. Kwa hiyo tuambie kidogo kuelewa ugumu wa huduma.
Naam, asante sana dada Bethi kwa kunikaribisha tena. Kama mama mchungaji, kueleza jinsi ya ugumu wa huduma. Huduma iko na changamoto na pia iko na uzuri wake. Lakini nikieleza wakati wa kuingia kwa huduma kuwa mchanga, akiwa msichana na mama mdogo, sasa tunaendelea na huduma. Kuna changamoto inakuja kwa sababu kuna mengi ambayo hukutarajia inaweza fanyika, mazuri, mabaya, lakini kwa sababu tulianza hii huduma na tukakuwa tunatoka mbali pia tunaenda mbali. Changamoto ilikuwa safari ya kutoka huko na kufika huku. Pia nilieleza changamoto ingine ilikuwa mimi nilikuwa mwalimu wa Sunday school na ningeweza kufunza. Sasa ingebidi niamke mapema usiku, niandae mtoto, niandae mume, nibebe mtoto mdogo wa miezi 3 saa 12 kufika hapa Nairobi, ambayo ilikuwa changamoto kali sana. Ningekuwa kama si Mungu ambao alikuwa ndani yangu na moyo wa kufanya kazi, ningeamua niketi nyumbani, pasta aende mwenyewe. Lakini kwa sababu ya mwito ulikuwa ndani yangu wa kufanya kazi yake, nilipenda sana. Ilibidi naamka saa 10 niandae mtoto, tujiandae. Saa 12 tunaelekea kuchukua gari, tukuje saa 3 kamili nimefika hapa, niandae watoto wa Sunday school nifunze. Na tulifanya hivyo kwa muda sana mpaka huyu mtoto mwenyewe akatembea. Kama mama mchungaji, sasa wewe uko hapo kusaidia mchungaji kwa hii huduma. Na kwa sababu ya Mungu ambaye alikuwa ndani yangu kufanya hii kazi, si kuketi chini na changamoto inifinyilie chini. Nilikuwa najaribu sana kufanya bidii ili changamoto, unajua ukikaa hapo changamoto itakufinyilia zaidi. Hata unaweza kuwa mgonjwa, unaweza lala, unaweza hama. Unaweza sema sasa mimi sitaki kazi ya uchungaji, mimi sikujua.
Niliomba Mungu anipe nguvu sana, nguvu sana za kufikiria na kuomba Mungu nitafanya nini. Mimi huyu hapa nashukuru Mungu kwa sababu hiyo changamoto nilibidi niamke siku moja nitafute jinsi ya kwenda kutafuta hata chakula ili kufanya kazi kwa nyumba ya mshiriki mmoja wetu. Kivyangu hii kwa kusukumwa kufanya na si kwa na huzuni ninafanya, nilikuwa na roho safi na furahia kwa sababu hapa kuna changamoto ya watoto wakule, wavae, nisaidie mchungaji, nitafanya nini? Mama moja akanizawishi, mama mchungaji, unaweza kuja kufanya kibarua kidogo, uwe nikikusaidia kidogo. Niliamka nikaenda kwa mwaka moja, nikafanya kazi, nikasaidia mchungaji, kazi ya nyumba, kusaidia mchungaji. Hapo nikapata mtoto wa pili, namwacha naenda kwa mwaka moja. Na hapo huduma bado tunafanya. Ikifika jioni saa 1 tunaenda kutembelea washiriki maeneo mbalimbali. Ni jioni saa 1 wakitoka kazini. Nachukua huyo mtoto wangu naweka kwa mgongo. Nafunga leso na mchungaji, sisi ndio hao tunaelekea kuhubiri, kuongoza wengine kwa Yesu huko mitaani, huko kwa manyumba, tunaongoza kwa Yesu, tunaongelesha. Hiyo inafika usiku, labda tumefika kwa nyumba ya mshiriki mmoja, tutakaa hapo tuongee kuhusu huduma, labda ni wokovu, tuimbe, tuwakaribishe kanisani. Ifike saa 4, saa 4 hauna gari, uko na mtoto mdogo, utaenda wapi? Kwa upendo wa labda mshiriki aseme wacha niwapeleke nyumbani, na kama hawatasema hatungelazimisha, tutatoka na mume wangu mchungaji na mtoto kwa mgongo, tunaelekea nyumbani mbali tena. Sasa wakati huo tushahama tukafika sasa hapa Lang'ata. Sasa tungetoka kwa mshiriki labda ni, au kutembea kwa sekundi kama 30 hivi, 30 hivyo, kutembea tu na mtoto kwa mgongo, na hiyo ni giza usiku. Nakumbuka siku moja tumefika kwa nyumba, mtoto hana kiatu moja. Tunauliza kiatu iko wapi? Ilianguka huko kwa barabara. So alibidi akae bila kiatu. Hiyo ni changamoto bado. Hatukufa moyo, sikukufa moyo tena. Hiyo siku ingine bora tumeagana, tutakuja kutembea kwa mshiriki, wale wageni tunawakaribisha kanisani, tutaenda tena na huyu mtoto kwa mgongo na kiatu sasa ingine. Tukirudi tena mtapata kiatu moja tena haiko. Hiyo ni changamoto na ambao tulikuwa tunacheka tunasema huyu mtoto aliitwa missionary, angekuwa missionary maana alitembeshwa sana akiwa mdogo.
Kweli.
Kuna changamoto nyingi sana zinapoleta ungumu kwa huduma. Ni mingi, inaweza kuwa magonjwa, inaweza kuwa hela, inaweza kuwa njaa, inaweza kuwa familia, inaweza kuwa kanisa lenyewe, inaweza kuwa washiriki, inaweza kuwa ni mambo mingi sana. Lakini kumbuka Biblia inaniagiza ya kwamba Daudi alisema katika kitabu cha Zaburi 37:25, 37:25 inasema, nilikuwa kijana nami sasa ni mzee, sijapata mwenye haki akiomba mkate.
Amen.
Ilinitia sana moyo, nguvu zaidi vile Daudi alisema hajapata mwenye haki akiomba mkate. Kwa hivyo hizo changamoto ziko kwa huduma ya kutufanya sisi tukue na nguvu ya kutoka na kufanya kazi ya Mungu. Maana pia anatuambia kwamba anapitia mahali pana mlango, anafungua nini? Mlango pa kupitia, na hakutakosa changamoto kwa huduma. Kwa hivyo tulipitia sana changamoto hizo zote, nimefikiria, nimetaja magonjwa. Kuna wakati nilikuwa mgonjwa sana, nilikuwa mgonjwa sana sana sana, na singeweza hata amka. Nimekuwa mgonjwa nikakuwa yani nilikuwa na shida kwa mwili, lakini kitu kimoja nilikuwa naambia Mungu, Mungu, mimi nataka kufanya kazi yako, niponye, uniamshe tena niende. Mimi nakumbuka kuna wakati nilikuwa na mtoto kuna mtoto nilikuwa naye, nilikuwa mjamzito, na hapa kuna mzazi mshirika ambao amepoteza bibi, na mimi ni mjamzito, niko karibu kupata mtoto. Mimi ndio huyo hapa na hapa, ni mbali.
Kutembea na kuenda, na walikuwa wanaishi kwa nyumba ya ghorofa ya 4 juu.
Oh.
Mimi ndio huyo napanda stairs naenda mpaka huko ili kwenda kuomba nao pamoja kwa sababu ya kupoteza mpendwa. Nakumbuka siku hiyo nilitoka huko usiku, sikulala. Ikifika saa 9 naanza kuumwa. Naambia mchungaji, mimi sisikii vizuri. Mimi ndio huyo kukimbishwa hospitali, na siku huyo mtoto alizaliwa kabla hajafika masiku. Na huyo mtoto akaitwa Amani.
Amani.
Hayo yote ni changamoto iko kwenye huduma. Utapata wakati mwingine kama wake wa mchungaji ama mke wa mchungaji, nilisema awali, hata washiriki hawatakuelewa yenye unapitia, maana haujui utaambia nani. Huwezi ambia mshiriki, mimi kwangu nimelala njaa, hakuna chakula. Mimi kwangu kuna shida ile ambao ngumu, kwa sababu wanategemea wewe mke wa mchungaji uweze kuwasaidia na mawaidha, watie nguvu, watie moyo, waamke tena waende. Hao ni washiriki. So wakikupata wewe umedhoofika mwili, umenyongeka, unasema shida zako, unalia, hakika kweli watakuwa nyonge zaidi, na hata watasema na huyu Mungu mwenye anaomba ako wapi? Kwa hivyo kuwa mke wa mchungaji ni kumtegemea Mungu na kuomba Mungu, naye hata kuaibisha na hata atakufungulia, vile Biblia inasema ya kwamba atakufungulia mambo makuu ambayo haujui. Unaweza kuwa hauna yote unafikiria, lakini kumbuka Mungu hakuna kitu kile hawezi. Ungumu wa huduma, nirudie tena, inatusaidia ama sisi mahali tumefika sasa hivi, ilitusaidia kutupea nguvu sana ya kutoka na kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. Maana wakati uko chini sana, wanasema wakati huo uko na nguvu ya kuamka na kufanyia Mungu kazi. Wakati umefika, umeona hakuna chochote kile unataka kuinua ufanye, unapotea. Kwa hivyo vile nimesema, Daudi alisema hajaiona mcha Mungu ambaye ameomba Mungu, ameomba mkate. Ukimtegemea, kuwe mwaminifu, ufanye ambayo yeye mwenyewe anapenda, anataka, hata kusahau, atakulisha, atakuvalisha, atasomesha, atawawezesha maji safi, atawapa watoto kazi wakiwa wakubwa wamefikia, atawapatia afya. Katika kitabu cha Zaburi 37:27 na 5, hakuna mcha Mungu ambaye anastahili kuomba mkate.
Amen. Amen.
Kwa hivyo nitatia nguvu wa mama ya kwamba wewe mwenyewe jitoe kwa Mungu, omba Mungu atakupatia uwezo, kuwa mwaminifu, saidia mchungaji, usikuwe na uoga, maana yeye anajua yale ambao unapitia. Na kwa sababu ya hiyo huduma Mungu amekupea, iko ndani ya moyo wako, hujaomba, iko ndani ya moyo wako. Mimi nitafanya huduma, ikuje maji, kuwe mvua, ikuwe giza, nitafanya huduma. Mungu atakuwezesha. Sasa hivi tunaweza sema ya kwamba mahali tumetoka ni mbali, lakini baraka za Mungu kupitia kwa ungumu ya hiyo huduma tunaona sasa hivi.
Amin. Amina. Na nimefurahi sana kusikia habari hii, inanikumbusha pia katika sala ya Bwana, inaposema Yesu aliposema tufanye maombi kama hayo, utupe Mungu, utupe leo riziki zetu. Sisi ambao ni wenye haki, ambao tunajitahidi kujitolea kwa ajili yake na tunam pendeza, sisi hatutaachwa bila mkate. Na labda una habari unayoweza kukumbuka juu ya muda fulani katika maisha yenu ya huduma, maisha yenu ya familia yenu. Tuambie kuhusu muda au wakati ambao Mungu alitoa wakati hamwezi, labda kwa mfano, labda muujiza fulani maishani au wakati ambao labda hukujua chakula kingetokea wapi au nguo zingetokea wapi, lakini Mungu alitoa. Unaweza kukumbuka wakati katika maisha yenu alipotoa ya ajabu?
Naweza kumbuka dada, kuna wakati tulipokuja hapa Nairobi, sasa tumeanza huduma sasa. Tumetoka kanisa letu lenye tulikuwa Ruiru, tushatumwa tukakuja kuanza huduma hapa mahali tupo. Hakukuwa na chochote, kulikuwa na kanisa peke yake, kulikuwa na manyazi kila mahali, hakukuwa kuzuri sana. Lakini tulianza kutoka kwa zero kuanzisha hiyo kanisa na kutembelea watu na kuleta watu kwa Yesu, watu wakaokolewa kupitia kwetu. Hiyo yote tulifanya, lakini mwanzo mwanzo sasa vile unasema, kuna wakati tulikosa chakula kwa nyumba. Tulikosa chakula kwa sababu nimesema, niliangalia nikasema tutafanya nini? Sitaambia huyu mwanamume mkane Mungu wako ufe. Nilichukua hatua ya kutoka na kumsaidia kutafuta, maana sikuona ungumu ya kutoka kwenda kufanya kibarua cha kazi, iwe kufua, iwe kufanya kazi ya nyumba, bora nipate kapata hela ya kuja kuweka chakula kwa meza. Na wakati ilifika usiku hakukuwa na chakula kabisa kabisa, na nilikuwa tumebakisha unga ya kupika ugali, unga mdogo sana, hatuwezi pika ugali. Ya hakika nilipika uji. If unajua uji, porridge, uji.
Ndio, najua.
Nikakoroga hiyo uji, nikawekea watoto kwa meza, nikasema hii ndio Mungu ametupea leo tukule, hatuna chochote.
Yeah.
Kwa sababu watoto ni wazuri, wanatii, walitii, wakaangalia ukweli mama hana, na mchungaji akiwa hapo. Hata sasa nikikumbuka sana nashindwa. Kuna siku nilimkumbusha, unakumbuka wakati fulani nilipika uji nikaweka tukunywe, la hangeweza alifikiria sana. Na kuna wakati yenye hakukuwa nacho, hakuna, yani unasema hapa hakuna. Lakini hata tukitoka Ruiru tunakuja, huyu mme alikuwa kwa chuo cha Biblia ndiye anamalizia, kwa hivyo hakuwa na kazi, alikuwa ameacha kazi, ako kwa huduma.
Yeah.
Dada Beth, tulikuja hapa hata tuna kiti
Mm.
cha kuketi.
Mm.
Alikuwa ametengeneza viti mbao zimetengenezwa, ndio sasa atafute caution za kuweka, lakini tukakuja hatuna.
Mm-hmm.
Tulibeba hizo viti kama miti tukakuja nazo. Nilifika hapa kama mama, wamama wananisikiza, wamama wanapenda kushona uzi, nashona kitambaa cha uzi, kushona.
Yeah.
Moyo wangu ilikuwa na furaha, haikuwa inahukumiwa, maana saa zingine Mungu anaweza kukupitishia jambo na uko na amani. Kwa hivyo nilikuwa nashona kitambaa, natandika kwa hizo viti ambazo hazina caution. Ninashona natandika, nashona natandika. Ungekuja kwa nyumba unapata viti ziko na miti, hazina caution na ziko na vitambaa nimeweka. Na ndani ya moyo wangu niko na furaha, niko na viti. Mahali mgeni akikuja atafanya nini? Ataketi. Lakini Mungu alifanya miujiza, akakuja akafungua njia kupitia kwa mshirika. Mshirika akaleta viti. Na hizo viti alitupa kwa sababu ya mtoto mwenye alizaliwa. Akasema hizi viti napea mtoto huyu amezaliwa.
Oh.
Sasa hivi hizo viti tuko nazo mpaka wa leo.
Wow. Amina.
Nashukuru Mungu sana kwa sababu Mungu ni wa ajabu. Mungu afungua njia. Mungu alifungua njia na akaleta vingi, akaleta vingi zaidi. Na saa hizi naambiwa mama, nitarudia tena, hakuna jambo yenye itakuwa katikati ya mtoto wa Mungu anamwamini Mungu, hasa mtumishi wa Mungu anafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, na kwa roho ya ukweli, hawezi akahangaika. Nikikumbuka hiyo ushuhuda inanipatia machozi ndani ya macho yangu, maana haikuwa rahisi, lakini Mungu ametupitisha. Sasa hivi ametupatia watu ambao tunahudumia, tunaonekana ndani ya hao watu kama watu wanatuheshimu, tunalea wengi, tumeguza wengi na wanako na ushuhuda wakisema kama si hii jamii tungefika mahali hapo.
Safi sana, asante sana. Na swali lingine litaenenda na swali hilo. Nataka kukuuliza kuhusu baraka ulizoona katika huduma. Na kweli habari hii ya makochi ni baraka kubwa sana, jinsi mlivyopewa, lakini labda zaidi ya mambo ya kimali au kuna baraka za kiroho katika huduma pia nahisi. Kwa hiyo ningependa utushirikishe baraka kidogo mlizoona katika miaka yako yote 20 na ngapi, 6, 7, mingi ya huduma. Inafanana na miaka ya huduma ya mume wangu na mimi pia ni 20, inakaribia 27 sasa. Kwa hiyo Mungu, sisi sote tumepitia mengi, na mimi pia anaweza kusema amina kwa sababu nimemwona Mungu kutoa nilipoona hasara kubwa sana katika sehemu za maisha yangu. Ni Mungu wa ajabu. Lakini kwako, ningependa kusikia labda utuambie habari za baraka fulani katika kufanya huduma.
Naam, dada Beth, nashukuru tena. Baraka za huduma ni mingi sana. Baraka za huduma ni nyingi sana. Na vile umesema, baraka za huduma si tu mali, mapato, watoto, lakini kitu moja ambao tunajivunia zaidi, baraka ambao tumepata kwa huduma ndani ya mioyo zetu ni ya kwamba tumelea wale walikuwa vijana wakakuwa ndani ya kanisa na wakakuja wakajitoa kwenda kufanya kazi ya Mungu kupitia kwetu. Sasa hivi tuko na makanisa ambao vijana wetu tumelea hapa wakitoka college wakakuwa na mwito wa kuingia kufanya huduma, wako na kanisa wana wenyewe tunawasaidia ile mdogo chache. Kanisa letu tuko na kitu tunasema Faith Mission. Tunakuja tunachanga, unatoa 2, 3, 4, tunaweka pamoja, tunampelekea huyo mchungaji, tunapelekea huyo mwingine, tunawaita kanisani. Wamama tunachanga chakula, tunawapatia, wanaenda nazo. Kwa hivyo baraka ya huduma, tumelea hawa kufanya kazi ya Mungu. Hiyo ndio baraka muhimu ya kwamba siku moja watakumbuka ya kwamba kupitia kwa mchungaji George na mke tulipata kuinuka. Kwanza waliokoka, waliokolewa kwa kanisa hili, wamekuwa kwa kanisa hili, tumewafanyisha ndoa katika kanisa hili, tumewalea na wamama katika kanisa hili kupitia kwa kwetu, na tuko na kanisa 4 ambao ni baraka kutoka kwa kanisa hili kupitia kwa huduma ambao tulianzisha hapa Heritage, hapa kanisani Lang'ata. Baraka zingine nitasema ya kwamba binafsi kupitia kwa hiyo, labda kama singekuwa mke wa mchungaji, sijui msema, labda singekuwa mke wa mchungaji, labda singekuwa mahali niko. Maana sasa hivi niko hapa kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu na kuitwa mke wa mchungaji. Nimelea wamama wengi, wale wamekuwa wanyonge, wameinuka kupitia kwangu, kupitia kwetu. Wamelea watoto wao kupitia kwetu na wamesimama kwa sababu ya huduma. Na huduma mwingi, baraka ingine binafsi tena ni ya kwamba Mungu ametupea baraka ya watoto. Hiyo ni baraka, na Mungu anawalea. Mungu mwenyewe ile kazi yenye tulikuwa tunafanya ya kuimba, uimbaji iliingia ndani ya hawa watoto. Sasa hivi wote ni waimbaji ndani ya kanisa. Kuna wale wanacheza vyombo za kanisa, Kuna wale wanafunza Sunday school kama mama yao, na kuna wale wanaimba, wanaimbisha nyimbo kanisani. Hiyo ni baraka imetoka kwa huduma. Na zaidi baraka ingine kuwa mchungaji. Kuna wale ambao kanisani, dada Beth, nitakwambia, wengine wanakuwa wanaona ni kama hata wakitoa ama wakifanya jambo ni kama wanafanyia mchungaji, lakini la, si hivyo, wanafanyia Mungu. Na wale wanafanya kwa ukweli, kwa moyo, wanapotoa na moyo wa ndani, Mungu anawabariki. Kanisa letu lipata mama moja alitaka kujenga nyumba huko Kisumu, na akasema, mchungaji, nataka kujenga nyumba, lakini nataka ukuje uombe kwa ajili ya hiyo nyumba. Na kwa sababu alijua ya kwamba mke wa mchungaji ako na shida na mgongo, siwezi keti kwa gari refu ile ya kupiga hivi na hivi, nimekuwa na shida hiyo. Akasema nitawapandisha ndege, mtapanda ndege kutoka Nairobi mpaka Kisumu. Ilikuwa siku yangu ya kwanza kupanda ndege. Nikasema, Mungu, kama si huduma singeipanda ndege, kama si huduma singetembea huku kote, kama si huduma singefika Diani kwenda kuongelesha wamama, hatungefika huko, kwa sababu hizo ni baraka ziko kwa huduma ambao pia inatusaidia, inatuhusu kwa sababu ya kazi ambao tumefanya ndani ya huduma.
Yeah.
Huduma baraka zake ni nyingi tele tele tele. Baraka za huduma ni nyingi kuliko changamoto, maana changamoto iko kila mahali, inategemea vile hiyo changamoto utaipelekea nani? Mungu. Na baraka zake ni za kipekee. Kwa hivyo mimi niko na furaha ndani ya moyo kwa sababu waambia washiriki, naambia watoto wangu, mimi sijui kama singekuwa hapa mke wa mchungaji, labda singekuwa naishi, lakini Mungu alijua kupitia kwetu atalea hawa wengine, hawa watainuka kwa ajili ya huduma yake, kwa ajili ya kazi yake. Huduma ni kazi bora yenye Mungu ameletea sisi ndani ya maisha yetu, na tuko na ushuhuda kubwa sana ile tunaweza andika mingi sana kwa ajili ya baraka kupitia kwa huduma. Na Mungu anasema ya kwamba, kitabu kinasema ya kwamba hakuna kazi yenye Mungu atakupatia ile ambao itakushinda kufanya. Hiyo huduma aweka ndani mzigo ndani ya roho yako. Wamama wasikia kwamba hiyo huduma yenye Mungu ameweka ndani ya roho yako, unaona ni kubwa sana, ni mzigo sana, lakini fanya kwa amani, kwa upendo, kwa kuvumilia na kunyenyekea na kuwa mwaminifu. Baraka zake ni mingi yenye utaona.
Amen.
Amina.
Amen. Kweli hata uliposema kuhusu baraka za huduma, nakumbuka Galatia 6, Paulo aliposema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Amen. Hapo faa.
Na hamjazimia roho, bila shaka moyoni, labda kulikuwa kipindi fulani ulipotaka kuzimia roho kidogo, kwa sababu ulichoka, labda uliumwa, kama ulivyosema tayari, mgongo wako unauma mara kwa mara, unakuumia miza, na kweli mambo hayo yanaweza kukatisha tamaa, lakini nimeona kuna umuhimu katika kuwa mwaminifu kwa huduma. Na ninyi mmekuwa kwa miaka hiyo yote, mmefanya juu chini kwa Mungu. Haina maana kwamba hamkuchoka, haina maana kwamba hamkuumwa au umia, haina maana kwamba hamjapitia matatizo, vipindi vya changamoto, lakini kwa jinsi ninavyokusikia, Mungu alikuwezesha katika hayo yote, mabonde na milima. Lakini ningependa kukuuliza swali kwamba, okay, fikiria Kama leo ungeweza kurudi kabisa nyuma kuwa msichana tena, kuwa na miaka kama miaka 22 hivyo ulipoanza kumfahamu George Situma, kama ungeweza kurudi nyuma lakini kujua kwamba ungekuwa mama mchungaji baadaye, hukujua wakati ule, lakini kama ungeweza, ingekuwaje? Ungekubali tena kuwa mama mchungaji au ungekataa? Umenielewa?
Hiyo ni swali ngumu sana na tena ni swali la kipekee. Unajua, hali ya maisha mtu hawezi ukasahau changamoto yenye umepitia. Ndio sababu sasa hivi ninaeleza changamoto yenye tulipitia kwa huduma na ungumu na baraka. Na kwa sababu kazi ya Mungu si kazi yenye utaamka useme ninaenda kupika, ninaenda kufanya kazi kiwandani, ninaenda kufanya kazi kwa parliamentary huko. Kazi ya Mungu ni kazi ya kipekee. Nafikiri ya kwamba Mungu anakuandaa kwanza, hata kama utakataa. Yona, Mungu alipomwambia aende akahubiri Nineve, alikataa akaenda kwingine. Mungu hakuwa amemalizana na yeye. Mungu akamsumbua mpaka Mungu akajipata yeye ndani ya samaki, kwa sababu alikuwa anapewa mwito anakataa. Mungu alimtesa akaingia ndani ya samaki, na mwisho yake alijipata ako nje, nchi kavu, na alienda. Kumaanisha nini? Kazi ya Mungu si kazi tu kama kazi zingine. Kazi ya Mungu ni ya kipekee, na lazima Mungu atakuandaa, kuchunge, akuandaa, kufinye, akuandae, akuite. Ukifunga macho unaamuka, unapata bado masikio lako linasema nenda, nenda, nenda. Kwa hivyo mimi nikiwa msichana nitashawishi wasichana wale ambao hawajapata ndoa ya kwamba huo mwito, ukisikia Mungu anakupea mwito wa kwenda kufanya kazi yake, hata kama utapitia maugumu kiasi gani, nenda. Nitasema kwamba nitakubali nirudishwe nikuwe msichana, nitakubali nikuwe mke wa mchungaji, niende kufanya huduma, na ninajua ya kwamba hakuna kile hakitapitia machungu, mwisho wake itakuwa rahisi. Na kwa sababu ni moyo unataka, si tamaa ya nje, ni moyo unataka. Na moyo ukitaka, kupitia kwa nguvu za Mungu, kupitia kwa uwezo wake, kupitia kwa mawazo yake, atakuwezesha kufanya hiyo kazi. Maana hata mahali tumefika, sitasema ya kwamba ni kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo ya mtu, ni kwa uwezo wa Mungu peke yake. Ametufikisha mahali hapo, ametupitishia kwa mangumu, akatugeushia meza, amefanya hili lile lilikuwa ngumu, akaiweka rahisi. Na bado sasa hivi tunaendelea kujifunza kupitia kwa hayo changamoto, maana hatujafika mbinguni bado. Kupitia kwa hayo changamoto, akitupitishia pale, na tunaenda tunamuomba, anatupa nguvu na anafungua mlango pa kupitia. Kwa hivyo nitasawishi wa mama ama wale wasichana ambao hawajaoleka. Hii kazi ya Mungu ni ya kipekee, na Mungu akikupea fikra ndani ya moyo wako, nenda ukafanye kazi ya Mungu. Kwa hivyo swali ni ndio, nitaendelea bado, ningeendelea bado kufanya kazi hiyo.
Asante, najua swali langu lilileta changamoto kidogo kwa sababu hatuwezi kurudi nyuma, na pia ulitoa pointi nzuri sana juu ya Yona, kwa sababu kwa kweli hata baada ya hayo yote, kama Yona angehitaji kurudi na kumezwa na samaki tena, angekubali? Sidhani. Lakini ya angalikataa.
Angekataa.
Na hata najua wewe kuna mambo yaliyotokea hata kwangu maishani, kuna mambo yaliyotokea katika huduma ambayo Hata kurudi nyuma na kufanya tena, nisingependa kufanya hivyo. Lakini hata hivyo tunaweza kusema, na ulisema vizuri, Mungu yu mwaminifu na mambo mabaya magumu yatatokea, lakini kama tuko naye, tunakaa karibu naye, yeye atatusaidia
Wezesha, tuwezesha.
kupitia bila shida. Kwa hiyo asante sana. Sasa tutaendelea.
Kwa swali
Okay. Yeah, tutaendelea swali ine.
tuendelee. Haya.
Umeshatuambia jinsi mlivyo safiri mbali kwenda kanisani na jinsi ilivyokuwa, lakini kwa hiyo ningependa kusikia zaidi. Najua kazi ya mama mchungaji si kazi rahisi kila wakati, na ningependa utuambie, si malalamiko, lakini utuambie kuhusu ugumu wa kuwa mama mchungaji na jinsi Mungu alivyokuwezesha katika hayo yote, hasa hapa kwenye siku zile za mwanzo. Najua ilikuwa si rahisi. Pia tuambie pia kidogo juu ya umefanya huduma kwa miaka gani ngapi sasa?
Naam. Asante sana dada Beth. Nashukuru tena tu kuendelea. Swali la nne ni kueleza ugumu wa huduma. Huduma iko na changamoto mbalimbali sana, na changamoto yake, kuna changamoto wa huduma na pia kuna uzuri wa huduma. Na vile umeuliza ya kwamba tangu tuanze huduma, kwa hiyo yote nimeeleza kuwa msichana kuingia kwa huduma nikiwa mchanga mpaka mahali nimefika, niko na miaka 26 sasa hivi kwa huduma,
Wow.
ambao hiyo nashukuru Mungu make na kwa mapenzi yake na kwa nguvu yake ametufikisha hapo. Kwa mke wa mchungaji, mimi kivyangu husema ya kwamba si kazi rahisi, lakini pia ni kazi rahisi, kuna baraka. Lakini siwezi, nataka kuwa binadamu niseme ya kwamba kuna changamoto sana kwa mke wa mchungaji, hasa wakati nilipokuja kuanza huduma eneo hili. Tulikuja eneo ina watu tofauti na mahali tulikuwa tunaishi, na nikakuja kuanza huduma nikiwa na mchungaji mwenye tulikuwa naye kama mishonari, lakini ikafika wakati ya kwamba anarudi. Sasa mimi nimebaki kama mke wa mchungaji na kanisa lote na wanawake wote. Nitaanzia wapi? Sijai kufunza wamama, sijaketi kwa mikutano ya mama. Nilikuwa ninakuwa kwa mikutano ya wamama nikiwa Ruiru kama msichana, hiyo pati inaweza kucheka. So tulikuwa ninafuata wamama wakienda ushirika. Wakienda ushirika tunaenda pamoja, wakienda tunaenda pamoja. Hao ni wamama, mimi bado sijaoleka. Hiyo nilisahau hiyo part. Lakini wakiitana wanauliza, mama fulani, mama Njeri, mama Wamboi, mama Jane, we naye tutakuita nani? Mama mmoja akaniambia, sisi tutakuita Mama Masi. So tukienda mkutano wangeniita jina ya mama mtoto, na wakati huo bado sijapata mtoto, na nikapokea hiyo jina. Sasa wakati nilipata mtoto wangu wa kwanza wa mama, nilikumbuka wa mama na nikaita jina lenye walimpa, Masi. Hiyo ndio mtoto wangu wa kwanza anaitwa Masi.
Okay.
Sasa tuko katikati ya huduma sasa. Huduma sasa imeanza, kazi ngumu unaingia sasa. Tunatoka Ruiru tukikuja huku ni mbali sana. Na nakumbuka kama mama uko na watoto ama mtoto, nilikuwa naamuka saa 10 ya usiku, nichote maji, niandae maji, nifue viatu za mtoto, niache kama nimeanika, maana tutarudi masaa ile imechelewa, na pia wakati wa mvua nabeba huyo mtoto mdogo, tukieleka mbali ndio tukuje kanisani.
Hapo changamoto ya huduma ilianza sasa. Si kujua kutakuwa hivyo, lakini kukaanza wakati wa mwanzo mwanzo. Mimi ni mama, niko na mtoto. Mimi ni mwalimu wa Sunday school. Sina mwenye wa kunishikia mtoto, sina mwenye wa kupa mtoto. Mtoto nitamweka chini, kulala naweka leso namweka hapo alale, mimi niamke nihudumie watoto. Hivyo hivyo mpaka mtoto akatambaa. Hivyo hivyo huyu mtoto akaketi. Hivyo hivyo mtoto akafika miaka 3 wa kukaa kwa kiti na wengine. Sasa nafunza wote pamoja. Lakini haikuwa rahisi kufika hapo, maana singepea mtu wowote, ni mimi mama. Na saa zingine angelia, hapa ni changamoto ingine wa mama, kama mama angelia vile mtoto anaanza kulia, anataka kunyonya, na mimi sasa ninafunza, niko na Biblia kwa mkono, najaribu kumwadibu, nyamaza. Naambia ukilia nitakuchapa. Naambia watoto, lakini ninamchapa tu kwa sababu mimi ni mama yake. Nyinyi siwezi kuwachapa. Nachapa yeye kwa sababu ni mimi mama yake, asilie. So watoto wananiangalia wanashangaa, mwalimu ukaje? Lakini niwaambie wadada ya kwamba wamama wa wachungaji, kuna wakati inafika kwa kanisa hautaeleweka. Kanisa labda wamama wengine hawatakuelewa, kanisa halitakuelewa kwa sababu linataka wakikuja asubuhi wapate na sura ya kutabasamu, unacheka, unaongea vizuri, lakini labda wewe pia ni binadamu kama hao, uko na unyonge ule umeamka nao ukikuja kanisani. Lakini kwa sababu ya Mungu wanataka wakuone wewe uso wako unapatabasamu, ili usikuwe na unyonge kwa uso, maana kuna mwingine hapo ako mnyonge, anataka wewe umpe nguvu, mtie moyo, msimamishe. So haya yote unapitia ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako. Tuliendelea na hiyo huduma, nikaendelea hivyo, ikafika wakati sasa tumekuja wakati ukiwa bado kwa huduma wachanga, vile tulikuja, mchungaji alikuwa hajamaliza chuo, alioa kama imebaki mwaka moja ndio amalize. So tumekuja changamoto ya fedha, changamoto ya chakula, changamoto ya maisha kama binadamu. Nakumbuka wakati mwingi sana ilikuwa mgumu sana, akakuwa amechoka moyo sana. Nikamwangalia, nikamwambia mimi sitakuwa bibi ya Ayubu, nikwambie kane Mungu wako na uondoke, nitakuombea. Maana kulikuwa na changamoto zaidi ya shida, chakula, matumizi kama kawaida kwa mtoto, hela imekuwa sasa ni ngumu, maana bado ndio mnaanza huduma, bado ni changa. Nikamwambia mimi sitakuwa ya Ayubu, kani Mungu wako, nitakuombea kwa hii jambo, maana mimi nilikupata ukiwa tayari umeingia ndani ya huduma, na Mungu aliyokuweka kwa huduma atatueleza.
Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.